Baby,
Ah, wewe tembea tembea taratibu. Kuchelewa mimi nakuacha.
wewe mbona nikimbia bwana?
Sasa kama unatembea taratibu maana yake nini?
Ngoja kwanza nikwambie kitu ambacho ukijui.
Eh. Eh.
Jana shoga yangu Ashura yule nilimsindikiza kwa mtaalamu, kwa mganga huko mbali, mganga kweli kweli.
Eh. Eh.
Lakini mganga katika kuangalia sasa akatuangalia na sisi bwana, baba tunalogwa mimi na wewe.
Wewe na nani?
God have mercy upon us.
Watu hawapendi maendeleo yetu, watu hawapendi tunachofanya, watu hawapendi chochote katika sisi, wanaweka kiza ili tufeli. Ndio nikasema hii taarifa lazima nikupe mume wangu, lazima nikwambie.
Mm. Kusi tunalogwa.
Sana watu waliotuzunguka,
Kakwambia tunalogwa na nani? Watu tunaishi nao wametuzunguka, watu tumezungukwa na wanyama.
kuna marafiki, ndugu, waganga wanataja majina, wataja majina hao.
Rafiki gani hajakutajia jina mmoja? Muongo huyo. Huyo muongo. Yaani kama mganga mzuri angekwambia bwana unalogwa na shangazi yako, anayekuloga wewe hivyo, anayekuloga wewe Musa, anayekuloga wewe Kimu. Yaani lazima ujue mtu anayekufanyia ubaya, huyo ndo anatoa taarifa ya ukweli. Tofauti na hapo, huyo mwizi, mgombanishi, mfitinishi. Alafu wewe ulogwe na nani? Hem, niambie wewe ulogwe kwa nini? Unalogwa kwa sababu unakaa chumba kimoja na sebule? Kwa sababu ya kitu gani? Sabufa ile ndio ulogwe?
Mume wangu, kuna watu hawapendi maendeleo ya watu.
Wewe una maendeleo, ila wewe unapenda mashindano. Wewe maendeleo unapenda mashindano. Hapa nikwambie kitu kimoja, mwanamke wangu, ukiishi maisha yako sahihi hautaona chochote kinachokukwama, isipokuwa wewe unapenda competition za kipumbavu. Serious. Wewe unafanya kazi gani ili ulogwe? Wewe unafanya kazi gani? Kuuza matunda ndio unalogwa kwa sababu gani?
Ndio wangapi wameuza matunda na wametoboa mume wangu?
Labda nikwambie kitu kimoja, ukimwona mtu anauza matunda na anatoboa, sio wewe. Wewe kufanikiwa huwezi kufanikiwa. Hilo mimi nakwambia ukweli, kwa sababu huwezi, unauza matunda unaenda kusuka hii nywele 60,000. Unaona akili sawa sawa? Yaani unauza matunda, msingi unaenda kuweka kichwani nywele 60,000, kulipia kila wiki ni shilingi 30,000, kila wiki kulipia 30,000, kwenda kubadilisha mtindo wa hiyo nywele 30,000, bado unaenda kuvaa hivi, unategemea utamtobolea nani? Eti utamtobolea nani? Yaani wewe unavaa kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba mimi navaa. Unaenda kutengeneza manywele ya gharama kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba mimi naweza kutengeneza nywele kama hii. Umeangalia maisha yako vizuri? Yaani umejiangalia wewe vizuri? Sasa kama unaweza kutengeneza hii nywele ya 60,000 alafu kila wiki ukalipia kwa 30,000, kwa nini usijipange ukaenda kupanga nyumba ya 300,000 au nyumba ya 400,000? Unakaa kwenye chumba cha sebule hiki alafu unakuja kusema eti kabisa eti nalogwa, nalogwa. Kuna siku ushawahi kutoa hela ukasema mume wangu hapa hii kiroba tununue cha unga, au umesema kabisa bwana 10,000 hii nimenunua mafuta ya kula tupikie. Hela yako sio kwako. Wewe yako ndio unaenda kununua mafulana kama hivi, vitaiti kama hivi, viatu kama hivi. Unataka kujiona wa mjini, alafu unasema unalogwa.
Sasa ndo mume, wewe ndo mume.
Unalogwa na nani? Unalogwa na nani? Na asikuongopee mtu. Ukianza kuwa na marafiki wanakupeleka kwa waganga, unaenda kuharibu ndoa yako. Mimi na ujinga uliokuwa nao bado nimeridhika na wewe. Huo ujinga uliokuwa nao bado najivunia nina mwanamke. Umeanza kuwa na ushirikina, umeanza kwenda kwa waganga. Haya, tunalogwa sisi kwa kipi? Ehe, mimi kazini nalogwa na nani?
Unamwona rafiki yako yule Abdalla yule, unamwona alivyo na maendeleo.
Mhm. Mhm.
Unajua kapata wapi maendeleo?
Mhm.
Alikuwa bibi yake anamchezea na mwangia usiku kila siku, naambiwa.
Mhm. Mhm.
Kaenda kwa yule mtaalamu kule, kapewa dawa, kakingwa, sasa hivi ana hela.
Mhm. Uzi wewe. Kakinga yenye hivi ana hela. Abdalla yule Manyele kaenda kusoma IT. Kaferi kaenda kusoma IT, kachukua sijui kozi ya miezi mingapi, mpumbavu yule ndo kapata kazi. We vipi wewe?
Muongo.
Wewe endelea kukaa na akili yako ya kipumbavu. Eti yeye alilogwa na bibi yake. Wewe bibi yake Abdalla unamjua? Bibi yake Abdalla unamjua? Au unaanza kuongea mambo ya kipumbavu pumbavu hapo? Wewe mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Yule mganga mzuri, twende mume wangu.
Nisikilize, nisikilize. Mimi sijawahi kukupiga, sipendi kukupiga, ila kuna muda unaweza ukatoka meno. Nakwambia hivyo. Yaani kuna muda kama sipokupiga makofi nitakupiga ngumi. Kwa sababu haiwezekani wewe maisha yako unatengeneza mwenyewe kuwa magumu, afu unaenda kusikizia ushirikina. Wewe akuloge nani bwana? Kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka ulogwe? Wameanza kukuloga lini? Sasa hivi kwa sababu unabadilisha nywele? Sasa hivi kwa sababu unavaa bracelet ndio ulogwe? Tunakuja kabisa tunalogwa, tunalogwa kwa kipi hasa mpaka watu wakuloga? Hivi watu waache kufanya vitu vyao vya maana waje wakuloge mtu kama wewe. Mimi kazini hakuna mtu yote anaoniroga, kwanza ni watu wanaonipambania. Mimi nilikuwa nabeba mizigo mpaka ile kukaa pale store haimaanishi ni juhudi zangu mimi, ni kuna watu wamenipambania. Sasa watu walionipambania leo ndo wakae wanga.
Sasa wewe unavyobisha na unavyowatetea hivyo ndio inathibitisha sasa kwamba wanalogwa kweli.
Ndio nakuuliza wewe, hawa watu walionipambania mimi mpaka nakaa pale store sasa hivi natengeneza hichi kisenti kinachopatikana, ndio wale wameniroga?
Huenda
Sasa kwa nini wasingeniroga mimi ile kazi nifukuzwe?
ushaka
Kwa nini wananiroga mimi nipandishwe cheo kazini?
wapi wameweka msukule wao pale, wanatumia nyota yako. Nikuambie sasa nini? Waitumia nyota yako, hawana nyota wale ya pesa wale. Kwa taarifa yako, nyota yako ya hela iko juu, ndio maana wamekuweka pale, wanakukeakea hivi kama mtoto wao. Ndio
Wewe sasa huko tunaweza tusielewane.
kwa ujui
Huko tunapoenda sasa naona tunaweza tusielewane, na hata hicho tunachokifanya tunatakiwa tuishi mfumo dume. Wewe sasa hutakiwi kwenda tena sokoni. Biashara ya matunda mwisho leo, yale utaweka kwenye friji, mengine utatengeneza juisi. Marufuku kufanya biashara, marufuku kufanya biashara yoyote, marufuku, kwa sababu hizo biashara unazozifanya ndio zinaenda kutengeneza haya maneno ya kishenzi na upumbavu katika jamii.
langu narudije?
Wewe huwezi ukakaa unasema unalogwa. Wewe akuloge nani? Nandela, akuloge nani? Elimu una, mume mwenye hela ya maana una, wewe mwenyewe sio kusema labda ni mtu wa maana, hapana, kawaida tu. Ulogo kwa kipi bwana? Wachawi waache kabisa. Uchawi gharama wewe.
Kumbe unanidharau eh?
Nakwambia sikudharau, wewe mwenyewe unajidharau. Uchawi gharama.
Mbona nidharau eh?
Uchawi gharama. Jini moja linakula mpaka milioni 7 kwa siku. Kwa hiyo watu waache kufanya shughuli zao, waje wakuhangaike leo wanahangaika kwa kipi?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Unasema matunda nirudishe ni kwenye friji, sijui hivi sijui vile. Ah, matunda nirudishe kwa kwenye friji. Hiyo pesa ambayo tulitengeneza ule msingi narudije?
Wewe mbona umepeleka kichwani? Nani alikuuliza?
Mwanamke urembo.
Ehe, sasa kama mwanamke urembo ushirikina ufai. Unaweza kuwa mrembo lakini usiwe mchawi. Wewe unakuelekea unaweza ukapata mikoba ya uchawi na ukawa mwanga kwa kusikiza marafiki wapumbavu pumbavu. Wewe unakaa kabisa unasema unalogwa, tunalogwa na nani? Wewe hii hapa hapa mtaani hapa tunalogwa na nani? Tunalogwa na nani? Kwa kipi tulichokuwa nacho sisi tulichoazidi eneo hili? Wewe kwanza, wewe bosi wa nani eneo hili? Nani uliyemzidi maisha hapa mpaka ulogo?
Kwani bibi Sikitu sio mchawi? Yule pale nyuma sio mchawi yule.
Ehe, ehe. Wewe
Uone usiku wanapiga madogoli muda wote, si wanga hao. Ni kitu gani? Sio wanga.
rudi hivi. Rudi ndani. Rudi ndani. Ndio nitakupiga, rudi ndani.
Ah, vipi ndugu yangu? Nyayo hii.
Na uchovu sio ya njaa. Ya uchovu.
Aisee, ndo ya kawaida unajua jua likiwaka hivi.
Serious.
Alafu ukikaa wewe sehemu ya kivuli.
Kwa Musa, umeona mimi hapa nilivovua viatu kule mwenda azimu, wewe mwenzangu ndo una akili sana ukaingia na viatu. Busara ya wapi?
Huu mkeka ni wa plastiki, yani haubebi.
Busara ya wapi? Unaona kabisa mimi nimekaa hivi hapa nimevua viatu kule, wewe ukae na viatu, busara ya wapi? Kwamba mkeka wangu hauna maana. Mkeka nimenunua 14,000 ubaba.
Hizi tunavota ujue.
Mkeka nimenunua 14,000.
Viatu sana hivi mwanangu. Umeona hivi viatu mkeka unapata hata sita.
Sijapenda.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Mambo mema?
Ah, Mungu ni mwema.
Ah, kweli. Kweli Mungu ni mwema. Unajua ukiwa unaamka salama hivi hauna changamoto yoyote, hapa ni swala la kushukuru.
Sana.
Kuna watu wamelala vizuri wameamka wanatembea wheelchair.
Na mimi hapa niko simuona kama hivi nashtua shtua tizi.
Ah, unafanya mazoezi?
Kama napiga piga kisonga hapa.
Mazoezi ndio hivyo?
Sasa unashtua shtua viungo?
Mazoezi ni wito, yani mazoezi sio ya kila mtu. Yani sio ya kila mtu. Mazoezi kuna watu wengine hawezi kufanya hata iweje.
Mbona kama hapo.
Hata iweje. Unaona kama hivi? Mazoezi mtu hawezi kufanya hivyo hata iweje. Mazoezi ni wito, yani kuna watu wamezaliwa kuwa walimu, kuna watu wamezaliwa kuwa mapolisi, madokta, viongozi. Yani huwezi kuforce kitu sio chako.
Ukiangalia kama mimi nimezaliwa kuwa nani? Kama profesa hivi.
Profesa?
Profesa mtu wa kutoa nani? Muelimisharika.
Sidhani.
Ukiniangalia mimi sina kalama.
Wewe? Wewe labda yani nichukue time sasa kukuchunguza, lakini mimi kila ninapokuonaga hivi sijawahi kukuona ukiwa na kitu chochote kile.
Ah, basi wewe Musa wewe utakuwa unifuatilie. Mimi nina kalama.
Yaani mimi nina jicho, mimi naweza nikakaa hivi nikakuangalia wewe, nikajua changamoto zako, nikajua unayoyafanya. Sema sipendi kuongea na kila mtu kwa sababu tunajua watu hawapendi kutoa vitu vyao.
Ah, una jicho la ramli.
Yeah, sio la ramli, salama ile.
Si ndo ramli hilo?
Ah, ramli sio kwa kama mambo ya waganga waganga, mimi sio. Yaani mimi naweza nikakuangalia hivi, nikajua ulikotoka kuna changamoto hivi.
Si ndo hiyo ramli?
Basi bwana, wewe unaanza kuweka.
Hiyo ramli, yani wewe kichwa chako kinakuwa kina vitu vina
Wewe basi unapenda bwana kaka.
ukali wewe.
Sikia.
Lakini ila ni safi kwa sababu hiyo vingine watu wanasemaga, lakini mimi sijai kugunduaga hilo. Sijai kugunduaga, sijai kuona ukiwa na maajabu hayo.
Yaani unifuatilie. Unifuatilie. Ni mtu ambaye kama unanidharau unizingatie.
Sasa unataka kuniambia haya. Unajua watu wanaifanyaga vitu kama hivi? Nani watu wanaikupiga na vitu kama hivyo. Unajua vitu kama hivyo kwenye mafamilia mengine kwenye vitu vikubwa. Sasa wewe familia yako inajua hilo swala.
Mimi nionyeshe vitu kwenye familia, vitu vikubwa kama hivi nionyeshe kwenye familia.
Kwa hiyo sasa wewe inaonekana hata kwanza wewe mwisho wa yaani mara ya mwisho kwenda hata kijijini kwenu lini?
Ah. Sijawahi kwenda. Siendi na sitaenda.
Sasa wewe kumbe ndio maana mimi nimesema hivi, wewe hauna kitu chochote. Kwa sababu mtu ambaye mwenye vitu kama hivyo, mwenye uwezo wa kuona mbali hivyo hawezi kosa kwenda kijijini kwao.
Siwezi kwenda kijijini, washirikina. Washirikina mno.
Sasa wewe una vitu wewe. Wewe unajua mtu anayeweza kuona kitu kabla hakijatokea au anaweza akajua mtu ana matatizo gani.
Vitu gani?
Huyo ni mtu ambaye hata huyo mshirikina mwenyewe kabla hajafanya chochote anajua.
Ah, wewe wajui wewe. Kuna watu noma, watu wanaloga vyuma. Hujamsikia Chidi Benz? Watu wanaloga vyuma.
Yule Chidi Benz aliposema vyuma, yani yeye alipoona kwamba katoboa pua kwa kipini hapa, ndio kahisi yeye chuma.
Fanya masiala ni.
Yani chuma kimetokana na kile kipini cha pua.
Sio.
Wewe fikiri chuma gani? Ya Chidi Benz chuma gani?
Watu wanaloga chuma.
Chuma kina logo kinafanya nini?
Ndio hapo kuna mtu analoga chuma mpaka kinapinda, chuma kilinyoka hivi kinapinda nyosha. Mchawi. Wewe pajui kijijini kwetu mimi wanahangaika.
Kwa hiyo kijijini kwenu uende. Alafu nilikutana na nani na faza yako.
Siendi. Ndio huyo ndio leo tulikuwa tunagombana.
Faza yako.
Leo tulikuwa tunagombana.
Faza.
Yeye ananiambia mimi twende wote Morogoro.
Yaani hapa mimi nikajua hapa yani ni jinsi ambavyo kuna nafanya maelezo ile ni kwamba nikajua wewe tayari utakuwa imepita hapa, ni tayari utakuwa umeshajipanga au umeshaondoka.
Ah, wewe mimi siwezi kwenda.
Kwa sababu nimekutana na yule faza yako, nimekutana na mdogo wako.
Mimi siwezi kwenda, kuna ushirikina, siwezi kwenda, kuna ushirikina. Siendi upande wa mama, siendi upande wa baba. Unajua mamangu mimi anakaa na nini? Bwakila.
Bwakila kule.
Maana anakaa si wapi huko huko.
Bwakila ni kama unaenda wapi unajua? Bwakila ni kama unaenda nani Ukisaki.
Kisaki huko huko.
Unaenda Kisaki.
Huko huko. Unaona sasa wewe unapajua, mimi mwenyewe sipajui.
Kule sasa mimi si Molo boy. Mimi najua Molo mjini na vijiji vyake.
Haya. Baba anakaa Matombo Nemele. Hapa Nemele pale.
Babako Matombo tu pale.
Nemele. Sasa kuna wachawi.
Umesikia?
Kuna wachawi.
Wewe kwa mfano kama ndo una kichwa cha namna hiyo cha kujua vitu.
Yaani changamoto unaweza kaenda kule nyota yako akaififisha.
Kwa hiyo kwani wewe nyota yako hii hapa wewe labda ukufikisha kwa mfano kama saizi una maisha gani? Sasa hivi una maisha gani?
Hapa. Hapa sasa hivi. Hapa sasa hivi nimekaa.
Maana unajua mtu mwenye nyota kuna mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Ndio kama mimi.
Ushaona? Ni hata mchawi. Mchawi amchukui tu mtu boya boya. Mchawi anachukua mtu mwenye mafanikio ambaye akipata kuna kitu chake kinaongezeka.
Kama mimi. Kwa mimi.
Sasa kama wewe hapo wewe huna mchongo wote, inamaanisha yani wewe na umri wako ulikuwa kama huna mchongo, nyota utapata unakuwa naye wapi? Yaani nyota imekaa
Mimi sio kwamba mchongo sina. Mimi nina michongo mingi. Ila michongo yangu mimi na yani nampa hiyo, ndio maana kuna muda michongo inakuwa michongoma. Yaani sina mtu wa kumpa ile michongo. Ila mimi michongo nayo mingi. Wewe usinidharau Musa. Mimi nina michongo.
hamna, wewe nyota huna. Yaani ndio maana kwa sababu gani nakwambia hivi? Nyota sio kitu kidogo. Alafu mtu mwenye nyota kali, yaani hata ukae ndani mtu atalonga hata namba akupigie simu akupe mchongo. Yaani kuna watu wanaweza wakaa ndani.
Hiyo si ndo mimi sasa.
Wewe mtu akishakupigia simu kwa mchongo gani?
Umeona, ngoja nikwambie sasa. Mimi ndio nimekuwa mchongo. Hapa hiyo sasa usimwambie. Mimi sometimes nachoraga ya majengo makubwa.
Majengo makubwa, yani unatengeneza ramani, unachora ramani.
Mimi si engineer.
Wewe engineer?
Ngoja.
Ngoja wewe Nanga, subiri. Elimu yako mimi naijua. Wewe engineer unamjua?
Mimi sina kitu nimekwambia, yani mimi umeona kama hivi. Naweza nikafanya kitu kikubwa cha tofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe vitu vyako vya kichwani vinaweza vikakufanyia uchore ramani ya jengo la gorofa hivi?
Mimi mbona wananitumia sana kwenye majengo, mahakama kuu mimi nimepambania ile ramani yake nimetengeneza.
Mahakama Kuu?
Chamwino Dodoma ile. Haya, ukiangalia hivi kawaida Chamwino ilikuwa inajengwa na mafundi kawaida, wakaja wakajenga na jeshi. Aliyekuwa anasimamia mchoro, mimi hujui ramani yote. Sasa hiyo ndio sitaki kuongea kwa nguvu kwa sababu unajua vitu vya nchi. Lakini
Yaani wewe hata uwe mganga huwezi kuchora ramani ya jengo. Yaani hivi vitu kama hivyo mtu lazima ukasome wewe.
mimi ndio maana nakwambia mimi mwanzo umeona jambo nikiletea hivi, mimi niko kama kiuchifu. Unamjua kiuchifu? Abubakar Katwila.
Sasa yule sikachanganyikiwa.
Yule kachaguliwa na wakuu, yule chifu.
Kachaguliwa na wakuu kutembea na nani na rasta zile sio nini?
Tabora. Tabora.
Nilisikiaga interview yake kwa anaongea ongea sio Babu Tale sio kafanya nini sio kafanya nini kamdhulumu.
Achana na wote waliomdhulumu. Utawakuta kitu yule chifu adhulumiki.
Anasema kadhulumiwa na Tale sio Mondi sio na wengine nani Lugumi sio.
Ela akapewa na Lugumi. Sasa ile kesi hata mimi naweza kuisolve, sema nimemwachia kwanza nimuone uwezo wake. Ila
Wewe unaweza kuisolve kivipi? Unaweza kuisolve vipi?
naweza nikapambana hivi akapewa mali zake. Na hilo swala mimi naweza. Yaani naweza nikafanya jambo kama Babu Tale kachukua zile akazirudisha mwenyewe. Kama Diamond kachukua zile akazirudisha mwenyewe. Kama Chege kachukua zile akazirudisha mwenyewe. Au Lugumi nampotezesha mawazo, nampa wazo lile lile tena akawapa tena hela mama.
Sasa nikawa naongea na mtu hapo kumbe hayuko sawa.
Unaelekea?
Unajua baba yako ule, mimi nimeona anataka kupambania watu muende vijijini. Kuna vitu mkaeke sawa kwenye vichwa, hauko sawa. Hata mdogo wako ule kama yuko hivi basi baba kumbe anaenda kwenu kwa sababu ya kuiset familia. Wewe mwenyewe hauko sawa. Nenda kijijini. Nakwambia hivi. Ango mtu.
Sawa.
Safi kabisa. Nenda kijijini bwana hata ukaweka vitu.
Haya. Tafanya. Hususan na mechi hizi hapa.